Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kisarawe, Dr. Selemani Jafo amepokea na kuzindua jengo la mama na mtoto katika hospitali ya wilaya ya Kisarawe kutoka shirika la KOFIH, sambamba na kupokea vifaa tiba kutoka shirika lisilo la kiserikali la ESO linaloshughulikia masuala ya kijamii. Akizindua jengo hilo, Waziri Jafo amelishukuru shirika la KOFIH kutoka Korea kwa msaada huo na kuwataka kuendelea kuwa walezi wa hospitali hiyo ili kuendelea kuisaidia wilaya Kisarawe katika masuala ya afya.
Na mimi nawashukuru sana ndugu zangu wa KOFIH. Manake mngefanya mfano mliouona maeneo mengine, mngeshindwa kutupatia fedha ya ujenzi wa hilo jengo, tusingejenga hili jengo. Na tusingejenga, tusingewalaumu. Ni kwa sababu huko mlikopita pengine mliona maeneo mengine watu ukiwapa fedha, hasa ujenzi wa ujengo, majengo hayakamiliki, impact haionekani. Leo hii sasa KOFIH mmetujengea jengo zuri, niseme jengo zuri sana. Nilipokuwa na jumuiya ya chama ya wazazi ya UWT mkoa wa Pwani, walipokuja kufanya sherehe ndani ya mkoa, ilifanyika wilaya ya Kisarawe. Jengo walilolitembelea na kusifu, walisifu sana jengo hili wa Korea mliotusaidia, tunawashukuru sana. Jengo lile sasa, azma yenu ya kuhakikisha wananchi wa wilaya ya Kisarawe wanapata afya nzuri, licha ya kutoa ambulance, licha ya kufanya kazi kubwa kule Mzenga na maeneo mengine ambayo mmeendelea kuifanya, licha ya kupromoti wale watu wa huduma ya afya, kupatia mafunzo ya kawaida ya kuwapatia maarifa. Sasa mmefanya connection, mgonjwa hapa akija atafika katika wodi nzuri, atahudumiwa vizuri.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa hospitali hiyo Dr. Libamba Sobo ametoa shukrani kwa mashirika hayo na kusema kuwa uwepo wa jengo hilo utasaidia kutoa huduma bora za mama na mtoto na kuepusha vifo.
Kupatikana kwa hili jengo pamoja na hivi vifaa vitatusaidia sana wilaya ya Kisarawe, lakini hospitali ya wilaya, kwamba hospitali ya wilaya ya Kisarawe inazidiwa uwepo wa wagonjwa hasa wagonjwa wanaotoka maeneo ya jirani na Kisarawe. Hivyo kwa kuwa kulikuwa na wagonjwa wengi imesababisha hata wodi za kuhifadhi wagonjwa zilikuwa hazitoshelezi, hasa kwa kina mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5. Kwa hiyo kupatikana kwa jengo hili jipya la ghorofa na zuri jipya kubwa itasababisha kuwepo kwa nafasi kubwa za kutosha, lakini wagonjwa watakaa watahudumiwa vizuri sana kwa nafasi zinazotosheleza, lakini pia hata watu wa huduma watajisikia raha kwa sababu watakuwa wanatoa huduma katika mazingira mazuri. Vivyo vifaa hivi vitaokoa sana vifo vya wakina mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wafadhili hao wameeleza malengo ya mashirika yao katika kusaidia jamii ya Watanzania.
Hapa timu ya KOFIH. KOFIH kwa kirefu ni Korea Foundation for International Healthcare, ni taasisi ya serikali ya Wakorea ambayo iko maalum kwa ajili ya misaada ya afya kwa nchi zinazoendelea. Kwa duniani wako nchi 35, Afrika wako nchi 4, Tanzania ni sehemu ambapo kuna ofisi kubwa East Africa tuseme. Na kwa Tanzania tuna miradi kadhaa, mmojawapo ni huu, mwingine ni ya biomedical engineers mafunzo, mwingine ni mradi wa Dodoma kama mama na mtoto Pwani, mradi mwingine ni Mloganzila, tunaendelea pale kuwawezesha kujiendesha. Wa mwisho ni mradi ambao wataalamu wanapelekwa nje kusoma Korea, unaratibiwa na Wizara ya Afya. Basi sisi tunafurahi kufika hapa, manake tumefanya bidii tangia tulivyoanza 2018 kuwaza hili jengo na leo linakamilika na kuanza kutoa huduma kwetu ni sherehe sana.
Naitwa Raphael John Gaspar, nafanya kazi na NGO inaitwa Eco Community Support Organization. Nimekuja leo hapa Kisarawe kukabidhi medical equipments au vifaa tiba ambavyo ESO walifanya juhudi za kupata vifaa hivyo kutoka nchini Switzerland. Wakati wowote Kisarawe wakihitaji msaada na especially sehemu ya afya, basi yeye yuko tayari katika kuleta. Kwa hiyo huu ni mwanzo, lakini basi ni mwendelezo wa kutoa misaada mingine mahali mbalimbali hapa Kisarawe na hasa katika vituo vyetu vya afya na hii hospitali yetu ya wilaya.
Wananchi nao wakawa na haya ya kusema. Wakazi wa wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani wameeleza juhudi zinazochukuliwa na mbunge wa jimbo hilo katika kuboresha huduma za afya.
Kwa jina naitwa Hilda Michael. Namshukuru Mungu. Nilitokea Tabata, nimekuja kujisubiria kwa ndugu yangu hapo Vigama. Namshukuru Mungu, nimekuja jana, nimejifungua salama. Mungu ni mwema, alafu nimefikia kwenye mjengo mpya. Hakika nimefurahi sana.
Uzinduzi wa jengo hili ni mwendelezo wa uboreshaji huduma za afya katika wilaya ya Kisarawe, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan katika sekta ya afya.